Mtazamaji, sasa tuvuke mipaka ambapo hali inasalia ya kusikitisha nchini Uturuki kufuatia tetemeko la ardhi ya kiwango cha 7.8 kwenye vipimo vya Richa kukumba eneo la kusini mashariki ya taifa hilo na nchini Syria ambapo watu zaidi ya 5,000 wameripotiwa kuangamia.
Juhudi za uokoaji zinatatizwa na hali mbaya ya hewa huku shirika la afya ulimwenguni likionya kwamba idadi ya waliofariki huenda ikaongezeka.
Kenya imeahidi kutoa mchango wa majani chai, kahawa na vyakula mbalimbali pamoja na vifaa vya matibabu kuwasaidia wahanga wa janga hilo.
Wizara ya Afya humo nchini imesema hakuna Mkenya aliyeathiriwa na tetemeko hilo.
Watu zaidi ya 5,000 wameaga dunia, wengine zaidi ya 15,000 wakijeruhiwa kufuatia janga hilo la jana. Watu wengine wengi bado wamekwama kwenye vifusi vya majengo yaliyoporomoka. Shirika la Afya Ulimwenguni linaonya kwamba idadi ya waliofariki huenda ikaongezeka huku waokoaji wakiendelea kupata waathiriwa zaidi. Mataifa ulimwenguni yameahidi kutoa msaada kwa maelfu ya watu walioachwa bila makazi wakikesha kwenye kibaridi kikali. Hali mbaya ya hewa imekuwa kikwazo kikubwa kwa juhudi za uokoaji. Kenya imeahidi kutoa mchango wa majani chai, kahawa na vyakula mbalimbali pamoja na vifaa vya matibabu, na serikali imewarai wa Kenya kujitokeza kuwasaidia raia wa Uturuki na Syria.
Sisi kama serikali tutajaribu tuweze kuwatumia majani, kahawa pamoja pia na njugu, karanga na zingine ambazo wanaweza zitumia, vitu ambazo zinaweza kwenda kwa upesi sana na kutumiwa kwa upesi bila kuharibika, na pia kuweza kuwasaidia. Lakini naomba Wakenya wote tafadhali tuweze kuchanga pamoja, tukienda makanisani Jumapili, Jumamosi, msikiti, tutoe sala, tutoe sadaka maalum ya kuweza kuwasaidia ndugu na dada zetu wa kule Turkia, tuweze kuambatana nao katika hali ya kutatua shida hizi.
Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni inasema hakuna Mkenya aliyeathiriwa na tetemeko hilo kubwa la ardhi. Balozi wa Uturuki humo nchini Subutay Yüksel anataja hali nchini humo kuwa ya dharura.
We are in touch with the mission, our mission in Turkey, and for any updates on what is going on, I'd like to report that no Kenyan has so far been affected by the earthquakes, and we are keeping tabs to know whether any Kenyan has been affected, but so far we've not had any Kenyan affected. And also to say that we have also put together a hotline, a distress line, so that any person, any Kenyan who is in these countries, who is facing distress, has been affected by the earthquake, can call the following number, and that is 905 385 020 960.
What happened in Turkey is not only an intense earthquake, but also a very unusual disaster as to its extent. It hit several cities and a big number of other settlements. Turkish government promptly mobilized every resources and means to intervene, as did the Turkish people. Search and rescue efforts continue, but time is of essence.
John Jacob Kuria, Darubini.